Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza simple cake. Nitatumia mafuta ya kula kikombe cha 3 ya 4. Alafu nitatumia na sukari nusu kikombe. Nitachanganya vizuri na sitachanganya hii sukari na mafuta mpaka sukari itakapoyayuka, hapana, kwa sababu sukari yetu kama mnavyoona ina vipande pande vikubwa sana. Nitachanganya tu kawaida. Baada ya hapo nitaanza kuweka mayai. Nitatumia mayai mawili, nitaweka moja baada ya jingine nitakuwa nachanganya, afu nitaweka tena lingine nitachanganya. Baada hapo nitaweka vanilla, unaweza ukaweka ladha yote unayopendelea, strawberry, vyovyote vile. Mimi nimetumia vanilla kijiko cha chai kidogo, afu nitatumia unga wa ngano kikombe kimoja pamoja na baking powder kijiko kimoja cha chai. Alafu nitachekecha kidogo, alafu nitachanganya ule unga pamoja na ule mchanganyiko mwingine wa mafuta, sukari na mayai. Hii keki haina maziwa wala haina siagi. Baada hapo nimeweka rangi kidogo ya orange, sio lazima lakini mimi nimependelea tu kuweka rangi ya orange. Nitamalizia ule unga ambao ulikuwa umebaki, afu nitachanganya tena kama mnavyoona hapo. Baada hapo nitachukua tin ya ambayo nitatumia kuoka hii keki, nitaipaka siagi pamoja na unga juu kama mnavyoona hapo. Alafu nitachukua ule mchanganyiko wangu nitauweka sasa kwenye hiyo tin. Unaweza ukatumia tin ya size yoyote, ya shape yoyote, kama ni round ama ni square, lakini mimi nimetumia hiyo ya kubekia mkate kwa sababu kipimo changu kama unavyoona ni kidogo, ndio kingetoshea kwenye hii tin. Baada hapo nitaibeki keki kwa muda wa dakika 40 kwa moto wa 180 centigrade. Baada ya dakika 40 kama mnavyoona keki yangu iko tayari. Tutaiangalia na hiki kinani cha kuchomea nyama. Kama mnavyoona, utaangalia hivyo keki yako. Keki iko tayari. Utaikatakata vizuri. Hii ni keki simple sana, yani ni rahisi. Kama hutumii maziwa, hii ni keki yako. Kama hupendi siagi, hii ni keki yako pia. Kama mnavyoona hapo nitaikata ili muweze kuona ndani ambavyo iko vizuri. Kama mnavyoiona hapo iko vizuri, imechambuka vizuri na ni tamu. By the way, kama unapendelea sukari zaidi unaweza ukafanya kikombe kimoja, lakini mimi sipendi sukari izidi sana. Kama mnavyoona hapo keki yetu iko vizuri, yani rahisi tu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye.